Unamuona yule Rabi Lamia, ni beki ambayo mkongwe, ana experience ya kutosha. Kwa hiyo lazima ampate mchezaji mwingine mwenye uwezo mkubwa ili mradi aweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo kilio chetu wana Simba, tukija dirisha kubwa lazima tufanye maamuzi ambayo ya kuweza kusajili wachezaji wenye uwezo pale juu. Pale juu ndio kwenye shida. Kwa hiyo tukisajili wenye uwezo basi tutafanya vizuri. Lakini mechi ilikuwa nzuri, mechi imechezwa, wachezaji wamejituma, lakini mbele tumeshindwa kufanya finishing.
Bwana Mzaramo, tulikuwa kwenye hamasa Kibamba, Mbagala, Mbande na maeneo mengi sana. Wana Simba kisaikolojia, wanachama na mashabiki waliitika leo kwa sababu walijua leo ndo shughuli ya Mwarabu inaisha hapa. Lakini mnyama ndo kapasuka. Unafikiri matumaini kwa mashabiki na wanachama Simba kwenye mchezo wa marejeano ni upi ama wasimamie msimamo gani?
Ya marejeano kiukweli watu wengi watakuwa wamekata tamaa, lakini kwenye mpira hutakiwi kukata tamaa. Unaweza hapa ukafungwa 3, unaweza hapa nyumbani kwako ukafungwa 2. Kama itatokea yale matokeo ambayo yanauma kwenye mpira, unaweza ukashangaa mtu akapindua meza. Kwa hiyo wasikate tamaa, tuendelee kuangalia pamoja, inakuwa hali ni ndogo ya kuweza kufanya hayo, lakini tusikate tamaa, tuendelee, tuwape moyo wachezaji waende kujipanga. Lakini kilio kwamba tukitoka dirisha kubwa tufanye maamuzi ya kuweza kupata hata watu wawili tu pale juu ambayo wanaweza kufanya makubwa.
Mzaramo, leo hii tumeshuhudia mashabiki wa Young Africans wakija kuwasupport na kuutazama mchezo wenu, na wamedai na wamekiri, wamesema mmeonyesha kiwango kikubwa kweli kweli, isipokuwa tu bahati haikuwa upande wenu. Vipi pengine na nyinyi kwa siku ya kesho mnaweza mkaja kujitokeza kuwasupport vijana hawa wananchi?
Mimi sijawaona. Kwa hiyo na mimi nayo nina moyo wangu, nitakuja kesho, nitajua kesho hiyo hiyo, madamu ya nyie mupo, nitakuja kuangalia mpira. Mimi si mtu wa mpira bwana. Nitakuja kuangalia mpira. Kwa hiyo kesho nitajua hiyo hiyo.
Lakini miongoni mwa interview ambazo zilifanya wanazungumzia kuhusiana na swala zima la Masandawana, wana hatari na wana baraa. Vipi unaona vijana na majirani?
Balawa nalo na kwa kuwa unajua ukiona timu ina wachezaji wazuri njoo uangalie. Pale pale unaweza ukatoa ushauri kwa viongozi, tumpate kama yule, tumpate kama yule. Kwa hiyo nitakuja kuona balaa hapa.
Wewe kesho utakuja,
Hii ndio robo finali na sisi tumewakaribisha robo finali, wamefika robo finali, basi wacha tuone.
una neno gani la kuambia wana Simba kutokana na matokeo haya ambayo wameyapata kuelekea katika mchezo unaofuata?
Niwape pole tu, matokeo hayakuwa mazuri kwetu. Tulitarajia wachezaji wetu wamepata nafasi lakini hatukuweza kuyatumia. Kwa hiyo tuendelee kusupport Simba yetu. Tunarudiana tarehe 5 Cairo, lakini tukirudi huku tarehe 9 FA na Mashujaa, tarehe 13 tutakuwa Singida. Kwa hiyo tuendelee kuisupport Simba yetu. Mpira ndo ulivyo, matokeo yake ya maumivu wakati mwingine, lakini wakati mwingine una matokeo mazuri.
Mzaramo ni mwandamizi sana. Kuna barua ilitoka ya Azam kwa Prince Dube ikihusishwa klabu ya Simba kupeleka ofa, na Prince Dube ni mshambuliaji, lakini pia kumekuwa na maneno maneno hapa ya majini majini Mayele akitajwa. Unafikiri Simba ikimpata Mayele au Prince Dube, hayo uliokuwa unazungumza pale juu, mtakuwa tatizo mmetibu kabisa?
Wachezaji wa kupata Mayele ni mchezaji mzuri, mzuri, ana nguvu, anakaa na mali, anakimbia. Type ya mchezaji kama yule ukiwapata wawili 9 na 10 ugonjwa utatibika.
Kwa Mayele aje, Mayele aje
Akuja wanasajili viongozi, sio mie.
kwa Prince Dube, Prince Dube
Mie ningekuwa nasajili mimi leo Simba ingekuwa kubwa sana. Ningekuwa nasajili mimi. Lakini wanasajili viongozi kwa sababu nisingeweza kufanya makosa.
kwa Mayele ndani.
Kwa hiyo ina maana ningekuwa nasajili mie na ninavyoipenda Simba na naumia na matokeo na najua na mashabiki na kaa nao wanavyoumizwa, basi ukiniambia kwenye usajili basi kivyovyote siwezi kufanya.
Kuna watu wanakosea kufanya usajili Simba.
Usajili wanakosea, mtu unavyowahi ipo unakosea. Sasa kwa nini leo nasema kwamba pale juu hatuna mtu ambaye mwenye akili wa kuweza kufanya maamuzi? Nafasi si tumepata zaidi ya 10, 11. Lakini hatujazitumia. Ina maana ukimpata mchezaji mwenye uwezo mkubwa, ana IQ kubwa, anafanya maamuzi kwenye zile nafasi.
Okay. Moses Phiri Baleke kama ingekuwa poa tu.
Si walikuwepo hapa, wamefanya nini?
Shukrani.